Unaona hicho kitu? Sanda. Humo ndani kuna mizinga ya madawa. Hebu tueleze umekuta wapi? Njoo eleze sehemu ulipoikuta. Tueleze na maisha yako ni mazuri au ni magumu. Ndipo utapata jibu hapo.
Mfalme, kwa kweli jana ilikuwa siku ya Jumamosi, nilikuwa nachimba msingi wa nyumba yangu, nyumba moja ambayo najenga pale. Kuna jiwe kubwa beba watu watano au sita. Sasa wakati nachimba pale, likawa kuna jiwe lingine ambalo lilikuwa limepana kwa chini hivi, likawa lile limeporomoka. Lilipoporomoka pale likawa chini. Mungu akaniambia, hebu jaribu kulisukuma. Nikalisukuma, likakubali lenyewe kuporomoka pale, alafu likajigeuza. Lilipojigeuza hivi, Mungu akaniambia, subiri kwanza, nenda ukanywe chai. Nikamuita binti yangu, nikamwambia njoo nipe chai. Gaude njoo. Sio kwa pia watoto. Basi akanipa chai. Nilikuwa na kijana mmoja ambaye ananisaidia pale. Wakati kijana anatoka pale, akawa amejigonga pale pale. Hii kidole kilikuwa kimepata hitilafu. Tukanywa chai tukarudi. Wakati narudi pale, Mungu akaniambia, angalia mbele yako hapo, kabla hujafanya kazi. Ndio nikaona hiki kiko pale juu. Nikashangaa kwamba hili jiwe walilibebaje wakaweka chini ya ardhi, alafu wakaweka jiwe juu. Nikasema kabla ya hapo, ngoja nipige simu kwanza kwa mtumishi nipate ratiba kamili. Nikapiga simu kwa mfalme, akaniambia weka maji kwanza. Lakini mi kabla sijampiga simu, ufahamu wangu ulikuja ukasema nifate maji alafu nichome. Na kweli yale maji niliyapata ndani, nikaweka, nikaleta mafuta ya taa. Roho ikagoma kwamba sio kazi yako, usijaribu. Kweli sikujaribu mpaka nilipopata mawasiliano kutoka kwa mfalme. Akaniambia imwagie maji alafu ilete kanisani. Binti yangu akasema, baba, naomba upeleke sasa hivi. Nikasema tule kwanza alafu nitapeleka. Na kweli nilibeba, nikaleta, nikamkabidhi mfalme. Mambo niliyofanywa pale ni ya kusikitisha. Binadamu sio wema. Haya maisha nimefungwa, sikuwa na maisha ya hivi mimi. Wanaonifahamu wanajua. Lakini nimefungwa, ikafika sehemu familia yangu ikawa imesambaa. Mke wangu akawa ameondoka, kaniachia watoto wanne. Ikafikia sehemu hata vitu vya ndani nikaanza kuuza. Nilianzia TV nikauza, nikaingia sola nikauza, nikaingia bufa nikauza. Roho ikanituma kwamba ingia kwenye nguo zake yule mama uza tu, lakini baadaye ikawa imeshindikana. Na vitu vya ndani siviuza vyenyewe na kazi gani? Na vyenyewe ikashindikana. Lakini nikasema nifanyeje? Kazi zenyewe ilikuwa ni shida. Hao watoto waliumba. Na Mungu akanipa maajabu. Siku moja binti yangu wa kumfuata huyu alibakwa. Alipobakwa nikafuata sheria za serikali. Nguvu ya giza hii ikawa inatengua kinavyoenda polisi. Polisi nawaeleza, wananipa habari nyingi nyingi. Nikaenda hospitali Nyamagana pale, na penyewe matibabu yake kwa ni ya shida shida tu, kwa sababu nimefungwa ndani ya kitu. Bahati nzuri baba yangu alikuwa amekuja kwa ajili ya operation, kwa mhudumia yeye akawa ameondoka. Lakini siku anaondoka, maajabu yaliyotendeka. Yule binti aliyebakwa kwamba aende shuleni, Babu yake akamtosha akampeleka kijijini kwa kuokoa maisha yake. Nikabaki na wawili, yupo huyu Lea yuko na Lea yupo kabinti kwa kale kadogo kenyewe mama yake alikapeleka kijijini kwa ajili ya masomo. Kwa kweli hali ikawa ni mbaya, lakini siku moja nilionana na mtumishi akaniambia, ndugu yangu, mbona teseka sana? Mimi nikasema ipo siku nitakutana Mungu. Na kweli kwa siku moja, siku ya Jumatatu naenda kazini, kazi ikashindikana. Mungu akaniambia njoo na kuhitaji. Na nilikuja mpaka nyumbani nikaoga asubuhi ya saa 3 nikaja hapa. Nilipokuja kusomewa ramani kwa mtu mwingine, unaweza ukachukua panga na kumfuata mtu kwenda kumkatakata. Lakini nilisema sitajaribu, kwa sababu tamtegemea Mungu ndio atanipa maajabu yake. Kwa kweli nimeanza kuhudhuria hapa, maajabu ya Mungu ambayo yamekuja sijawahi kuyaona tangia nizaliwe. Siwezi nikaficha mbele ya Mungu, nikificha Mungu ndo ananiona. Nilikuwa na kitambi kinishaisha. Kuna nguo zangu suruali nashindwa kuzivaa kwa sababu zimekuwa nyembamba, kwa sababu zilikuwa nene, yaani nikivaa lazima niwekee hapa, na mimi nishakuwa mwembamba, sasa nashindwa hata kuzivaa kwa sababu kwanza siku moja nisema kwamba nitakuja nitoe historia. Kuna hili swala la misukule. Misukule, mimi mdogo wangu tumbo moja baba yangu nimelala naye wiki nzima. Nilikuwa nampa chakula anatumia kulia hapa. Yaani wao alivyokuwa na chakula, unamtengea chakula pale, hatumii hii ya kula hivi, anapiga hivi alafu anarusha hivi, anakula pale, tumbo moja. Yaani mdogo wangu damu hii hiyo yote imeshanitokea, ipo siku nitatoa historia yake. Mpaka hivi ninavyokuambia, Mungu maajabu alionipa ndani ya mwezi mmoja, mama hajarudi akili, hajarudi. Moyo wangu kweli unauma kuwalea hawa, mimi sio fani yangu mtoto wa kiume. Naombeni maombi yenu. Mpaka sasa hivi nakuambia vitu ambavyo nimeuza, waliokuwa wananicheka, waliokuwa wananisema, nimeanza ujenzi wa nyumba nyingine ya vyumba vitatu na sebule. Baada tu nakwambia, baada ya kufika hapa nina mwezi mmoja baada ya kupata maombi kutoka kwa mfalme na kusikia, nimeanza ujenzi wa nyumba ya vyumba vitatu. Na siku moja natoka kazini nikapigwa simu, njoo mpaka sehemu inaitwa Tema, kuna simenti inauzwa shilingi 8,000. Hiyo simenti nilipitia mimi mwenyewe, nikaipitia nikanunua, weka nyumbani. Mchanga nimesomba, mawe jana tunajenga msingi, mimi mwenyewe ndio fundi. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inanisaidia mambo kuwa safi. Kama nisingekuja hapa, nisingekuwa hivi, ningekuwa nimeshakuwa mwizi au ningekuwa nimeshafungwa. Akili yangu ya kibinadamu ilikuwa imeshayumba. Nilikuwa nikipata buku 5, waseme 5,000, lazima buku nipate kiroba kwanza, ili akili yangu ifanyeje? Ifanye kazi. Maana nguvu ya giza ndio ilikuwa inaniendesha mimi. Leo hii ukiniambia kiroba wewe, niweze kumwagia maji ya moto. Ainuliwe mfalme, ainuliwe mfalme. Jamaa, tumkamateni Mungu asituache. Mkamate Mungu azumaiti asikuache. Yaani mkamate, mshikilie kabisa, mwambie Baba niguse, usiniache. Kwa kweli mpaka sasa wanangu walikuwa mshakonda sana watoto. Usiwaone hivi, walikuwa nakula mlo mara moja. Na mateso waliokuwa wanayapata hawa, huyu ndo anaamka saa 11 alfajiri, anapiga ugali, anamaliza, anaondoka kwenda shule Kwa ajili ya huyu anatoka saa 9, huyu yeye anatoka saa 12, yuko la 7. Kwa hiyo kile chako cha saa 11 ndo anakuja kula mtoto. Unaona mateso unayoyapata. Ukisema kwamba uongee na binti angalau nipate mwingine, aulale, Mungu anakuambia usijaribu, subiri mwenzako anakuja. Nimeleta wafanyakazi mara mbili, lakini kile mleta anakaa siku 3. Mungu anakuambia fukuza, subiri anayetakiwa kumiliki hawa watoto wale atawatesa, fukuza. Na wewe mpaka sasa hivi unavyoniona wameshakunywa chai. Kwa hiyo tukitoka hapa mimi naingia jikoni, maisha yanaendelea, ila mimi namtegemea Mungu. Sio mfalme.
Mtoto wazuri kweli jamani. Baba, katika jina lako takatifu, mfalme wa amani, tazama Baba, na kabidhi watoto na baba yao mbele zako Mungu, na kamata vifungo vyote katika jina la Bwana. Kwa sababu amani, navunja vifungo vyote, sambaza, tokomeza kuzimu, bali mkono wa Mungu wa Zumaridi uwe juu yenu, na ulinzi na mafanikio na baraka, na mke wako arudi kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Amen.
Ni Mroma ni kabisa, tena nilikuwa ni mhasibu wa jumuiya. Hata Ijumaa wamekuja kwangu kwamba tusali njia ya msalaba. Nikawaambia jamani, niacheni nimtafute Mungu. Kama mnakuja kwangu nyumba zipo, ila mimi naenda kwenye maombi. Hawakufika, walipitiliza.
Ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Kwa kuna kitambi kitakuja. Sema amina, haleluya, wana mfalme Zumaridi. Cheki. Mtu kishafungwa hivi mafanikio gani anapata? Unaanza kuuza kimoja kwenda kingine, maana tayari umeshakufa. Ni mfu aliye hai. Umo ndani ya sanda. Umefanya kwa marehemu. Kile ulichokishika kimekufa. Kishika kinakufa. Ndoa imekufa, kazi zimekufa, biashara zimekufa. Unaanza kulala njaa, unaanza kuuza nguo, unaanza kuuza vyombo, unaanza kuuza sabufa. Na asingefika hapa na nyumba angeuza. Angeuza, mali imewekwa muda mrefu, si ndio? Sanda kabisa. Shetani wewe. Umebainika.